Baada ya kelele nyingi, barua jana zimetiririka kama mvua.
Ndio.
Barua ikaanza, barua ya CRDB, ikaja barua ya TFF ambayo iliwahitaji muende nyinyi leo saa 4 mumpeleke mhasibu wenu, mkajibu mapigo. Then baada ya kujibu mapigo, leo mmeamka asubuhi TFF mmewabwagia barua, mmetembea.
Mula, mimi nataka nikwambie Yanga ni taasisi kubwa, na usitegemee kile ambacho wao TFF wanakitaka ndicho sisi tutafanya. Mpira wa Tanzania unaendeshwa na kanuni na sheria. Kwa hiyo sio lazima umjibu vile anavyotaka yeye. Yeye anataka tukae kwenye hoja, sisi tunakwenda kwenye sehemu ambayo unajua kanuni inataka nini. Kwa hiyo wao kama wamehitaji twende, sisi tumewajibu kwa barua. Kwa hiyo wao kama na wao pia wanaona kwamba tumekosea, watafute sheria watujibu kwa barua vile vile, kwa sababu tusiingie kwenye mashindano ya hoja. Na tunagombea nini? Sisi tunagombea mpira uende, sio mpira ushuke. Mpira sasa hivi tunataka mpira ukue kama ulivyokuwa. Sasa tukianza kuzogoana kama vile mashindano ya hoja, sidhani kama itakuwa lina afya.
Vikao ndo vinajenga, lakini sio kubomoa.
Wao wametuita, sisi tumeitika, tumekwenda tumekaa nao mezani, na kuna vitu ambavyo Yanga wamewaelekeza wao wafanye. Sasa kabla hawajafanya, tunaanza tena kushindana mashindano ya hoja. Kwanza wajibu yale ambayo sisi tumewapa kwa mujibu wa katiba. Wakishajibu ndio tuendelee na jambo lingine. Na sisi tumewaambia endapo mtajibu hilo, sisi tutacheza, lakini sio kwa tarehe 15, ipangwe tarehe nyingine twende tukacheze. Hili hawajalijibu, wanakuja kwenye mengine. Na hii inaonekana jinsi gani TFF wanavyoingia polini kila kukicha, kwa sababu hata ukiangalia hapa tulipofika, wao ndio wamesababisha. Kanuni, sheria za ligi zimeelekeza kwamba timu pinzani inatakiwa ikafanye mazoezi. Wao wanasema Yanga waliwazuia, sawa, lakini wao Simba walitoa taarifa kwamba hawatocheza, TFF wakanyanyuka, mtacheza. Sasa bado hawatuambii sababu za msingi za kuahirisha ule mchezo. Je, kanuni ipo imesema kwa yale yaliyotokea ndio mechi iahirishwe? Hawajatuambia, wamekaa kimya. Matokeo yake wamekaa, wanakuja sasa wanatuambia tucheze tarehe 15. Sasa tunachezaje tarehe 15 wakati haya ya nyuma hawajatolea ufafanuzi? Hapa ndipo wanapoingia polini hapa, kwa sababu wanakimbilia ya mbele, ya nyuma hawafanyii marekebisho na kusema nini sababu za msingi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wao wanatakiwa wayapitie yale ambayo tumewapa, alafu na sisi tuendelee na mbele. Hili tuliowapa hawajasema, wanataka tuseme lingine. Hii inatoka wapi ndugu yangu mtangazaji?
Mlienda mpaka kasi mkachemka, ndio maana wao wametoa ratiba ya mchezo.
Kasi sisi hatukuchemka, ila kasi wametuambia hivi, nyinyi kama mnataka kuleta malalamiko, anzeni kwenye chama chenu cha mpira. Na ndio maana baada ya kutuletea majibu kasi, kwa sababu sisi hatuna imani nao, tumeamua tukae kimya. Yanga kwa sababu taasisi ambayo inajielewa na viongozi wanaojielewa, akaona tuwaite wenye timu yao. Wenye timu yao ni nani? Ile timu ni ya wananchi. Wananchi ni nani? Pamoja na wanachama. Wakatuita wakatuambia mnasemaje kwenye hili, na sisi tukatoa yale ambayo tunataka tuyatoe, tukaambia sisi hatuchezi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi kama wanachama tukaamua hatuchezi. Kwa hiyo wao viongozi sasa hivi wanatusikiliza wanachama. Kwa hiyo hatukurupuki, sio timu ya kichochoroni wanakurupuka tu. Watu wanakaa sehemu tu, akishashiba maharage yake anasema 1 2 3. Sisi mpira huu tumetunga kanuni na sheria zinatakiwa zifuatwe. Hatukurupuki. Na hata haya tunayoyafanya tunajua, na ikishindikana tumewambia sisi hatutocheza kuanzia hiyo ligi yao na hata mechi zilizobaki na hata fainali hatuchezi. Tutaangalia sehemu ya kwenda kucheza. Logo yetu ina michezo mingi. Tukishindwa mpira tutacheza bao, tutacheza netball, tutacheza ngumi. Sio lazima ucheze mpira. Lakini kwa Yanga haishindwi. Wao wanatuona hatuna thamani, lakini kuna nchi za jirani wanatuhitaji.
Mko tayari kwenda kucheza ngumi?
Haina shida, ndio logo yetu tuangalia. Au hii logo ya Yanga imeelekeza nini? Logo yenyewe imeelekeza michezo mingi ya kucheza. Kuna basketball, kuna ngumi, kuna nani, kuna nini netball. Tutacheza bao ili mradi Yanga ifikie malengo yake.
Lakini sio lengo.
Nasema ile ni klabu ya michezo, sio klabu ya mchezo, klabu ya michezo. Lakini pia na kama tunataka kucheza mpira, tutakwenda Uganda, tutakwenda Zambia, tutacheza ligi.
Wanasema nyinyi ndio mlikuwa mpo katika harakati za uhuru, na hizi harakati za uhuru mliongoza nyinyi, na ndio nyinyi mmegeuka leta kutafuta harakati za uhuru wa soka la Tanzania.
Sasa wakilijua hilo, ndio hichi tunachong'ang'ania sasa hivi. Pale bila kuondoka na kichwa cha mtu, yaani pale mtu anatakiwa ajiachie mwenyewe. Yaani sisi hatutaki vurugu, ajiachie, aachie madaraka, maisha mengine yaende, kwa sababu ameshindwa kuongoza mpira. Kwa sababu wao ndio waliotunga, waliopitisha kanuni. Wao ndio wanaovunja kanuni. Sasa juzi kwenye kikao tunaambia walipigiwa simu na nani wamtaje? Mtendaji mkuu wa bodi anaingia kwenye media anasema oh, 1 2 3. Sema yale ambayo yalielekezwa kwenye kikao ili wananchi wajue wenye mpira wao ni sisi. Wao tumewapa nafasi tu ya kutuongoza kwenye mpira.
Ambao hamtaki kucheza.
Sisi sio hatutaki kucheza, na hii naomba nirudie, Yanga haiogopi timu yoyote, iwe ndani iwe nje, ila sheria na kanuni zifuatwe. Sheria na kanuni za mpira zilizotungwa na vilabu zifuatwe. Kwa hiyo kama tulikuwa tunaleana, sasa muda huo umeisha. Na leo hii Yanga tunabutua, yaani ni kombolela. Mimi nabutua na waokoa wanyonge. Kwa hiyo kuna watu nyuma yetu wanasema bora iwe hivyo. Wewe ukimwaga mboga, mimi namwaga ugali, afu wote tunabaki na njaa. Kwa hiyo watu wakatafuta kazi ya kufanya.
Ne?
Watu kama itashindikana wakatafute kazi za kufanya. Yaani narudia, ikishindikana watu wakatafute kazi za kufanya.
Investment yote ambayo ipo katika soka letu
Sasa si wameshindwa kuongoza, sisi ndio tunakuza mpira, vilabu ndio vinakuza mpira, na ndio wenye mpira wetu.
kwa kushirikiana na TFF. Lakini
Wao tumewaweka watuwakilishe. Wao tumewaweka watuwakilishe waongoze mpira. Kama wameshindwa, waachie mpira wetu, tutafute watu wakae.
kwa tuhuma hizi zote zinazoendelea, kuna haja sasa ya TAKUKURU kuingia pale TFF?
Mimi siwezi kusema kama itatakiwa TAKUKURU kuingia wataingia, sababu kile nacho ni chombo kimeundwa kwa sababu ya kufuatilia maslahi ya watu. Kama kuna mianya ya rushwa, kuna mianya yoyote, TAKUKURU ndio kazi yake.
Inaonekana tayari rasmi kama kuna ubadhirifu wa pesa. Hii yote inathibitishwa na Yanga.
Mimi siwezi kuisemea hiyo kwa sababu ushuhuda sina, lakini ikionekana iko hivyo, TAKUKURU ndio chombo pekee ambacho kinatakiwa kiingie pale kuangalia. Kama Yanga juzi walivyosema, tunataka hela yetu ya ubingwa wa CRDB tupewe. Kwa hiyo manake wao TFF wanatakiwa wajibu ile hela kweli walipewa, kama walivyoona CRDB jana wamejitokeza, wamesema sisi hela hatudaiwi. Sasa kama hatudaiwi hela iko wapi? Ndio watuambie hela yetu iko wapi.
Kwa nini mnadai shilingi ngapi? Kwa sababu haijaainishwa na hakuna klabu ambayo inajua inadai shilingi ngapi wanapochukua.
Mimi ukiniuliza leo hapa ni shilingi ngapi, siwezi kuisema, lakini zawadi za ubingwa wa CRDB zinafahamika, ziko wazi, wala hazina kificho. Kwa hiyo wenyewe TFF wanajua na Yanga waliopeleka wanajua, na ndio maana hawakusema milioni 10, milioni 50, milioni 100. Tunataka zawadi zetu za ubingwa wa CRDB.
Shukrani sana.